Sasa pale kilichotokea ni kwamba baada ya kuwa umejing'oa kwenye maasia, wewe juta kwa nini unafanya yale matendo, ondoka katika matendo yale. Hii ni sharti la pili. Ama sharti la tatu, an yazama alla auda ilaiha abada, ni kuazimia usirudi tena, alla tauda ilaiha abadan. Azimia kabisa, kuanzia leo mimi yale maasi nimeacha, nimetenga, sifanyi tena vile. Kusengenya sitosengenya, kuiba sitoiba, kugombana sitogombana, kuiba sitoiba, na mambo mengine yote, mambo mabaya mabaya nitajing'oa nayo. Hizi ni sharti tatu kwanza lazima uzipite. Tafuta dhambi yako ya kudumu, alafu dhambi ile ujiazimie kuiacha, ujute kwa nini umeifanya, ujing'oe katika dhambi ile, ndipo ukakae kitako uombe toba kwa Mwenyezi Mungu, hapo atakusamehe. Na ikiwa madhambi ni baina ya mtu na mtu, kwa mfano ulimzini mtu, ulimzini mume wa mtu, ulimzini mke wa mtu, uliwazini watoto wa watu, au uliiba kwa mtu, uliona ndizi pale ukaona hii ndizi nzuri, ukaichukua ukaenda ukala na watoto wako. Kama ulifanya hivyo, basi mtafute mwenyewe, mwambie mimi ndiye nilichuma ndizi yako fulani hapa muda fulani, wallahi nimekuja kwako unisamehe, jitu ilaika kai litafu anni, nimekuja unisamehe mimi. Akikusamehe basi Allah atakusamehe. Mimi nimewazini watoto wako, nimekuja unisamehe. Akikusamehe basi Allah atakusamehe. Au unamfuata yule ule mzini, unamwambia nilikuzini mimi katika muda fulani na uliridhia au hukuridhia, lakini nimekuja kwako natafuta msamaha wa Allah, nisamehe. Akikusamehe nenda kaombe tauba, Allah atakusamehe. Vinginevyo ukiwa hujapita katika masharti haya, Allah tauba yako bado hajaikubali na wala hajakusamehe. Lakini kuna wakati kuna muhali kweli, mtu uliomsengenya ukamfuata, bwana, mimi nilikusengenya, nilisema ya kwamba wewe ukisha kuwa umevaa buibui hilo hulivui darsa zote, unavaa buibui hilo hilo, mimi nilikusengenya vile. Kweli huwezi kumfuata, utaona tabu. Kwa hiyo kama utaona tabu, basi Mwenyezi Mungu anasema, Mtume Mwenyezi Mungu anasema as-sadaqatu tutfi'u as-sayyi'at, toa sadaka. Sadaka inakuwa inaziba, inaficha yale madhambi yaliyotendwa na mtu. Ukitoa sadaka yanakuwa yanafichika yale madhambi yako yote na yanafutwa kabisa, hata kama hujamfuata yule mwenyewe. Kwa hiyo kithirisheni kutoa sadaka. Na Mtume aliwahi kuwaambia watu wallahi kithirisheni sana kutoa sadaka. Akawaambia wanawake, alaikunna bisadaqa, juu yenu kutoa sadaka, fa inni arakunna ahlan, fa inni arakunna akthara min ahli an-nar, nimekuoneni nyinyi ni wengi motoni. Kwa sababu gani ya Rasulullah ukatuona sisi ni wengi motoni? Sema tukthirna la'na, kwanza mmezidisha matusi, alafu watakfurna al-ashir, alafu mnawakufuru waume zenu. Mmekithirisha matusi, mnawakufuru waume zenu. Kwa kitendo hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakufutieni dhambi mpaka mtoe sadaka. Kwa toeni sadaka kwa wingi, na hili suala lifanyeni kila siku, watukufu kina mama. Toa sadaka kwa kufanya kwa makosa yako fulani, mimi nina madhambi fulani. Toa sadaka kwa ajili ya kufuta yale makosa. Mimi namtolea sadaka mzee wangu aliyetangulia mbele haki, fanya hivyo kwa ajili yake. Mimi nafanya hivi kwa ajili ya fanya kila unachotoa sadaka nifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta nia fulani, nia ile Mwenyezi Mungu afute yale matatizo na kashfa ambazo zinakupita wewe katika maisha. Kwa hiyo kama ulinyimwa kumi la maghfira, basi wewe umenyimwa kumi la maghfira, msamaha wa Allah, wewe umenyimwa. Alafu kuna kumi linaitwa itqum minan nar, kumi kwa ajili ya kutolewa katika moto wa Jahannam. Na kumi hili tokea Ramadhani imeanza, lakini kumi hili limekithirisha kuleta zile shahada. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Tunajikinga na Allah na moto wake. Kumi hili ndio watu wamekithirisha ibada za usiku wakimwomba Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Allah ndio akasema katika Qur'ani, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Kumili watu wanalala usiku wakiamka wakifanya ibada wakisema ya Rabbi tuokoe na adhabu ya moto, ya Rabbi tuokoe na adhabu ya moto.
Hakika adhabu ya motoni huko inaumiza na yenye kuwa na gharama sana. Innaha saat mustaqarran wa muqama, ni sehemu mbaya ya kushukia na mtu kufikia huko. Ya Rabbi, usitupe moto wa Jahannam. Hawa ndio waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaotafuta kujikinga na moto wa Jahannam. Moto huo watakaoingizwa ndani yake, Allah anasema walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu, wale waliomkufuru Mungu hawakutafuta sababu za kujiokoa na moto wa Jahannam, watapokufa wakiingizwa katika moto wa Jahannam hawafi kule wala hawi hai, hawafi wala la yuqda alayhim fayamutu, hawatokufa katika moto wa Jahannam wala hawawi hai, adhabu juu ya adhabu, wala yukhaffafu anhum min adhab, na tena hiyo adhabu haipunguzwi, adhabu juu ya adhabu, ukali juu ya ukali. Subhanallah. Kadhalika najzi kulla kafur. Allah anasema wahum yastarikhuna fiha, watakuwa wanapiga makelele katika moto ule wa Jahannam. Milango ya pepo iko wazi, milango ya moto imefungwa. Halafu katika mwezi wa Ramadhani hamuombi kutafuta kutolewa katika moto wa Jahannam, nyinyi mnakutikana katika viunga vya moto wa Jahannam. Ndio maana yule mshika hazina za moto wa Jahannam kila akiwatupa kule katika moto wa Jahannam, kullama ulkiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, kwani nyinyi hakukujieni waonyaji? Qalu bala qad jaana nadhir, walikuja waonyaji. Fakadhabna, tukawaambia nyinyi ni waongo tu. Wa kulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir, tukawaambia kwamba hakuteremsha Mwenyezi Mungu chochote katika risala, wallahi nyinyi ni waongo. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin, maisha haya ni ya dunia tu, tunakufa hatui hai, wallahi hatuwezi kufufuliwa sisi. Wama nahnu bimab'uthin, hatuwezi kufufuliwa, tunakufa tunakuwa hai katika maisha ya dunia tu, hakuna ufufuo baada ya hapo. Wama nahnu bimab'uthin. Tukawakadhibisha, tukasema hakuna mtume, tukawaambia nyinyi ni mmepotea tu. Wahum yastarikhuna fiha, watakuwa wanapiga makelele katika moto wa Jahannam. Rabbana akhrijna minha na'mal ghayra alladhi kunna na'mal, Mungu tutoe tukafanye matendo mema badala ya yale maovu tuliokuwa tunayafanya, tutoe ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atawaambia awalam nu'ammirkum, kwani mimi sijakupeni umri nyinyi? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri unakukumbusheni na kukumbusheni na tena. Wajaakumun nadhir, na tukakuleteni waonyaji. Umri unakukumbusheni, mtu aliishi miaka 5, 15, 25, 35, 45, hivi huna tabiri yoyote, huna mazingatio yoyote kwamba mimi nilikuwa mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa mkubwa? Khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu, mbora wenu umri wake ni mrefu lakini matendo yake ni mazuri. Wa sharrukum man tala umruhu wa saa amalu, na mbaya wenu ni yule umri wake mrefu lakini matendo yake yote ni mabaya. Huyu ni mshari wa watu. Basi hatukukupeni umri, umri unakukumbusheni nyinyi. Ndo anza ukifika umri miaka 25, happy birthday. Miaka 45, happy birthday. Mtu anashangilia na umri wa miaka 100. Mimi nina miaka 100, kwa hiyo happy birthday to me, siku ya furaha ya kuzaliwa kwa happy birthday. Wakati Allah anasema nimekupeni umri, awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakum an-nadhir. Umri ukukumbusheni ya kwamba kila unapomalizika au unapoingia umri mwingine, tambua ya kwamba umekaribia kaburi na siku za kurudi kwangu. Naam. Na tena tukakuletea wewe waonyaji wakukumbushe, wakwambie jamani, Ramadhani kuna itkum minan nar, jilazimisheni kutoka katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu anatoa watu katika moto wa Jahannam, jitujilazimishe. Wajaakumun nadhir. Leo hukutafuta sababu hizo, Allah anakuambia fadhuku fama lidhalimina min nasir, basi endelea kuonja adhabu ya motoni, hakuna nusra yoyote katika moto wa Jahannam huo, hakuna nusra. Kwa hiyo watukufu kina mama, tuilazimishe kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu katika kila hali. Kama umenyimwa pia kheri za kumi hili, bado una muda, siku zilizobakia tafuta kheri zote kutoka kumi la rehma, kutoka kumi la maghfira na hili kumi la itkum minan nar. Tafuta sehemu zote zile. Ya Rabbi, sikufanya bidii katika kumi la kwanza, sikufanya bidii katika kumi la pili, basi kumi hili la tatu, kama Nyima na Lailatul Qadr. Siku hizi zilizobakia, ya Rabbi, na kuomba unisamehe dhambi zangu, na kuomba unirahamu, na kuomba unitoe katika moto wa jahannam. Kithirisha ibada katika masiku haya mawili yaliyobakia, na hapo Allah subhanahu wa ta'ala atapitisha msamaha wako, kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe kila kitu. Watukufu kina mama, wacha tufikie hapa, muda wangu umemaliza.